Pengine ni waeleze haya madawa ambayo tunatumia hospitalini, ni process gani inaingia ile dawa mpaka ifike mahali sisi tunasema haya, sasa dawa ya malaria ni hiyo, dozi yake ni hiyo, na itatumika kwa njia hiyo.
Namna gani? Naam.
Kuna process katika hiyo process dawa mwanzo inakuwa identified. Wanasayansi wanaangalia, wanasema hii dawa pengine itasaidia katika matibabu ya ugonjwa fulani. Sasa hiyo dawa sasa inatafitiwa kwa njia ambayo ni systematic. Itatumiwa mwanzo kwa wanyama.
Okay.
Tutaona kwamba kama hawa wanyama watapata athari yoyote mbaya kwa matumizi ya hiyo dawa. Na kama tunaona kwamba wanyama hawa wadogo wadogo kama panya, mice, guinea pigs, rabbits, hawa ndio wanyama ambao watatumiwa katika kutafiti dawa fulani, matibabu fulani.
Okay.
Alafu kama inafaulu hapa, basi sasa inapelekwa kwa kutafitiwa kwa wanadamu.
Okay.
Na wakati huo itaangaliliwa vizuri mwanzo hii dawa iko na athari yoyote mbaya, kwa sababu dawa hata kama ni ina usaidizi, ina busara kadiri unavyohitaji, kama inaathiri, kama ina side effects mbaya sana, hiyo dawa haifai.
Haifai.
So kitu cha kwanza wataangalia hawa regulatory agencies, hawa mamlaka ambazo wanatoa kibali katika matumizi ya dawa fulani fulani, watataka kujua iko na side effects, iko na adverse effects yoyote mbaya.
Ya dawa. Naam.
Kama hakuna, basi sasa itaangaliliwa kama inawasaidia wagonjwa au haiwasaidii.
Okay.
Na katika hiyo systematic studying kuna wagonjwa wengine watapatiwa hiyo dawa, wengine hawatapatiwa hiyo dawa, na yale matokeo yatalinganishwa. Tutaangalia mgonjwa ambaye alipata dawa alikuwa na matokeo tofauti kuliko na yule ambaye hakupata ile dawa.
Ile dawa. Naam.
Kwa hivyo hizi dawa ambazo sisi tunatumia katika medical practice yetu imeingia hiyo process yote mpaka inafika mahali mimi nikikaa hapa ukiniuliza kuhusu Coartem ambayo ni dawa ya kutibu malaria, mimi naweza kukuambia kwa confidence kwamba ndio, Coartem ni dawa ambayo ni dawa nzuri katika kutibu malaria.
Kutibu malaria. Naam.
Ukiniuliza ugonjwa mwingine naweza kukupatia kwa confidence. Lakini sasa haya madawa yetu ya nyumbani kama majani ya papaya au mbegu zake, kuna uwezekano kwamba zina busara, kuna uwezekano kwamba inasaidia.
Ya mpapayo.
Madaktari wengi wenzetu ambao wamejaribu hiyo kwa wagonjwa wao wanatuambia kwamba mimi nimewahi kujaribu matibabu fulani fulani na nimepata matokeo mazuri kwa wagonjwa wangu. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba matibabu ya aina hiyo ambayo uli describe yako na busara na yako na uwezekano kusaidia wagonjwa wetu, lakini kwa sababu hayajakuwa studied kwa ile njia inayofaa, systematic studying, siwezi kukuambia kwa dhati kwamba hiyo dawa itawafaa au haifai.
Yafaa ama vipi?
Lakini inshallah tukipata resources pengine tunaweza kufanya utafiti haya madawa yetu ya nyumbani na kupata kujua kama itafaa au haitafaa.
Okay. Okay.
Lakini madaktari wenzetu tofauti tofauti ambao wametumia wanatuambia kwamba kuna wagonjwa fulani fulani wamesaidika na matibabu kama hiyo.
Na utumizi kama huo.
Ndio.